Mjadala wa bajeti ya mwaka 2019/2020 umeanza rasmi leo bungeni, ambapo serikali imetakiwa kuweka mikakati madhubuti ya kudhibiti ongezeko la deni la serikali ambalo limepanda kutoka shilingi bilioni 49.8 mwaka 2018/2019 hadi shilingi bilioni 51.0 hivi sasa. Pendekezo hilo limetolewa na kamati ya kudumu ya Bunge ya bajeti pamoja na kambi rasmi ya upinzani bungeni wakati wakitoa maoni yao juu ya bajeti kuu ya serikali kwa mwaka wa fedha ujao. Raymond Nyamwihula yupo bungeni Dodoma.
Hili ni juma la mjadala wa bajeti kuu ya serikali hapa bungeni jijini Dodoma. Pazia hilo limefunguliwa na kamati ya bunge ya bajeti na kambi rasmi ya upinzani bungeni.
Ongezeko hili kwa kiasi kikubwa linatokana na ugharimiaji wa miradi mikubwa ya kimkakati na yenye manufaa makubwa kwa taifa. Mathalan, ujenzi wa reli ya kati kwa kiwango cha standard gauge, mradi wa kufua umeme mto Rufiji, ujenzi wa barabara na madaraja ya juu na kadhalika. Aidha, kwa vipimo vyote vya kimataifa, deni la serikali bado ni himilivu.
Mpaka sasa deni letu ni karibu asilimia 40.6 ya pato la taifa, na sheria ya Shirika la Fedha Duniani, ukomo wa deni inatakiwa liwe ni lisizidi asilimia 50. Kwa mpaka sasa hivi unazungumzia bado kama ukomo wa asilimia 9.4 ili tufikie ule ukomo.
Eneo lingine ni la sekta ya kilimo ambayo kwa miaka minne mfululizo imechangia asilimia 27.7 katika pato la taifa, na hapa maoni yakatolewa.
Kuna protocol ambazo nchi yetu ilisaini. Kuna Malabo Protocol ilisaini kwamba nchi iwekeze asilimia 10 ya bajeti yake katika kilimo. Yaani ukiwekeza huko maana yake unaweza kubadilisha maisha ya Watanzania kwa kiwango kikubwa. Na kwa Tanzania tukisema asilimia 10 ya bajeti maana unahitaji trilioni 3. Lakini in fact sisi hatuhitaji trilioni 3 hizo zote ziende katika kilimo. Walau serikali iwekeze hata asilimia kama mbili au tatu, yani wapeleke kama bilioni 500 katika kilimo, wawekeze katika pembejeo, wawekeze katika miradi ya umwagiliaji.
Kuwasilishwa kwa taarifa mbili hizi za kamati ya bunge pamoja na kambi rasmi ya upinzani bungeni kumetoa fursa kwa wabunge kuchangia maoni yao katika bajeti kuu ya serikali.
Zao la pamba hili limekuwa kama vile adhabu kwa mkulima. Mheshimiwa Waziri wa Fedha, wewe unajua mazao haya matano haya major crops yanakuongezea uchumi kwenye hela za kigeni, lakini wananchi hawa wanajiongezea kipato. Sasa leo mazao haya, mojawapo zao la pamba, leo tumelitelekeza.
Upande wa uvuvi tozo zimebaki vile vile. Mheshimiwa Mwenyekiti, ukitaka kusafirisha kaa nje ya nchi leseni ni dola 2500, na zamani ilikuwa unatoa leseni moja tu 2500 umemaliza. Sasa hivi kila zao unalipa dola 2500. Ukitaka kaa 2500, prawns 2500, lobster 2500. Kwa kama unasafirisha mazao manne ujiandae dola 10,000. Lakini kila kilo ya zao unaposafirisha unalipa dola 1. Kwa kweli tutafanya wafanyabiashara katika eneo hilo washindwe kusafirisha mazao ya bahari na tushindwe kuvuna mazao ya bahari.
Waziri wa Fedha, anza kupunguza madeni ya walimu. Walimu hawa ndio kila kitu. Ofisi za kibalozi, Mheshimiwa Naibu Spika, zinaweza zikatusubiri kidogo, lakini madai ya walimu kama ambavyo yameainishwa kwenye kitabu hiki cha kamati ya bajeti, nafikiri Mheshimiwa Waziri Mpango ni muhimu sana. Tuwalipe walimu hawa madeni yao yaliyohakikiwa.
Naam, wakati hivi sasa moja kwa moja tunaenda Dodoma ambapo tuna mgeni tutazungumza naye yaliyojiri bungeni. Tunaye David Mwakapala, yeye ni mtaalamu wa masuala ya fedha na bajeti kutoka Chuo Kikuu cha UDOM. Karibu sana Kapapala.
Sana Ivona, asante sana.
Naam, tunashuhudia kwamba serikali imewasilisha bajeti yake ndani ya Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, lakini wabunge wanasema kidogo deni bado ni kubwa sana. Kiuchumi ina tafsiri gani hii?
Ya, ni kweli bajeti imeshawasilishwa na wabunge wanasema deni ni kubwa, lakini bado tunaona deni ni himilivu kwa sababu kanuni zinasema isizidi asilimia 50 ya pato la taifa na sasa tuko kwenye 40.
Kimsingi deni la taifa kukua kwake kunaweza kutafsiriwa negative, lakini vile vile inaweza kuwa positive, kwa sababu kama deni hilo litaenda kutumika kwenye miradi ya maendeleo na vile vitu ambavyo vitachochea uchumi, basi ni swala ambalo ni zuri, lakini likienda kutumika kwa vitu ambavyo havichochei uchumi, tunasema dead project, hiyo inakuwa ni swala baya. Kwa hiyo nafikiri serikali kama inaendelea kukopa lakini kwa ajili ya vile vitu ambavyo vinachochea uchumi, basi ni swala zuri, litaendelea kuimarisha uchumi na baadaye deni litapungua kwa product ambazo zitapatikana kutoka kwenye deni la taifa atakalokuwa limeenda kufinance miradi hiyo ya maendeleo.
David,
Na tumeona serikali
Naam, David, kuna swala Ndio, wakati unaendelea, kuna swala hili la tozo katika masuala ya kilimo kama mboga mboga na maziwa zimepunguzwa, lakini bado tumesikia wabunge na baadhi ya watu wakipiga kelele kwamba hakuna kikubwa kilichofanywa katika kuiangalia sekta ya kilimo hasa katika pembejeo na vitu kama hivyo.
nasikia.
Unalizungumziaje swala hili?
Ndio. Ambacho naweza nikasema ni kweli wamepiga kelele na wana haki, lakini serikali imeanza kusikia swala hili kwa sababu mwanzoni tozo zilikuwepo kwenye kilimo pamoja na maziwa ambayo ndio ilikuwa msingi wa biashara za watu wengi sana, kwa sababu Watanzania wengi wameajiliwa katika shughuli hizi. Kwa hiyo nafikiri tunakwenda japo polepole, lakini tunazidi kusogea. Kwa hiyo serikali imeendelea kuwasikia. Kwa hiyo nadhani kwa kadri siku zinavyozidi kwenda kwenye bajeti za mbele tutategemea punguzo zaidi, lakini kwa mpaka sasa impact itaonekana kwenye punguzo za tozo hizi, na pia nimeona kwenye makasha kwa ajili ya zile horticulture. Kwa nadhani tunasogea japokuwa bado, lakini tunasogea, dhamira inaonekana ni njema.
Nikurudishe nyuma kidogo pale kwenye swala la deni la serikali. Kuna asilimia bado kama 9 hivi.
Ivona.
Kuna shida gani kwa maendeleo ambayo serikali inaendelea kuyafanya na kuwekeza zaidi kwenye miradi mikubwa ya miundombinu na ya kisekta nyeti?
Ndio. Deni la taifa ni kweli limeelekezwa zaidi huko, na nachodhani, unajua matunda hayawezi kupatikana kwa muda mmoja. Kwa hiyo nafikiri wakati utafika tutaanza kuona haya matunda ya hilo deni la taifa kwa wakati, na litaanza kupungua baada ya kuona hayo matunda. Kwa sasa hivi bado tunaonekana tunahitaji zaidi pia kuwekeza. Ndio maana nadhani serikali imeendelea kukopa, lakini nadhani sasa kwa sasa hivi itabidi waje na mkakati wa kisera kuweza kudhibiti spidi ya hili deni la taifa. Nadhani ndicho ambacho kitakuja kufuata, kwa sababu pia hatuwezi kukubali liendelee kwenda kwa spidi mpaka tukakaribia ukomo. Kwa hiyo nadhani kuanzia sasa hivi itabidi watengeneze mikakati mizuri, sera pamoja na mazingira ambayo yatasababisha deni hili la taifa lisiendelee kukua kwa spidi hiyo ambayo linaendelea kukua.
Asante sana David kwa kushiriki pamoja nasi. Naam, David Mwakapala, yeye ni mtaalamu wa masuala ya fedha.
Nakushukuru sana hivyo.
Tulikuwa tukizungumza naye kutoka jijini Dodoma. Lakini mapema leo bado tukiwa hapo hapo kwenye bajeti, nilizungumza na aliyekuwa waziri wa kwanza wa viwanda, biashara na uwekezaji kwenye serikali hii ya awamu ya 5, Charles Mwijage.
Katika mambo ambayo mimi navutiwa nayo ni kwamba serikali imekubali kuzungumzia swala la kuboresha mazingira ya kufanya shughuli. Kwa hiyo waziri mwenye dhamana ya fedha amelitamka neno hilo la mazingira ya kufanya shughuli kwa kutekeleza lile andiko maalum au maarufu linaloitwa Blueprint Regulatory Reform.
Na katika kipindi chako moja ya swala jambo kubwa sana ambalo pia ulikuwa ukilifanyia kazi kwa karibu ni hilo la Blueprint. Hivi sasa inakuja kwa mtazamo na kwa nguvu ambayo imewekwa na Waziri Mpango. Kwa namna gani itamwezesha mfanyabiashara kurahisisha kazi zake hapa nchini?
Ndiyo, katika mapioneer au waasisi wa hiyo blueprint mimi nimo na nadhani nimo namba moja. Akina Mkenda, Profesa Mkenda, akina Dr. Meru walikuwa wasaidizi wangu. Lakini tulifikia kwenye blueprint regulatory reform tukiwa tunataka kusukuma kutekeleza yale malengo tulikuwa tumewekwa, malengo ya kufanya biashara, malengo ya kujenga viwanda, malengo ya uwekezaji kwa mawanda mazima. Kabla mimi kwa kutaja, nimefurahi kwa kuiona blueprint, lakini napenda nikiri kabisa kwamba blueprint ilivyo, ningependa serikali itekeleze kwa ujumla wake, isitekeleze kwa mapande mapande. Na hii natoa uzoefu kwa sababu nimepoteza muda mwingi kuisoma hii, na bahati nzuri watu wengi hawakujua kwamba hii kazi ilikuwa inafanyika. Katika kuleta mafanikio, tukiazima mfano wa India, Wa Mheshimiwa Modi. Sisi tulipokuwa wa 137 na wakati ule ndo tukabishana na watu wa World Bank. Mimi mwenyewe nilibishana na yule Mama Bed, nikamwambia ulivonihakiki sio sawa. Akasema kajihakiki wewe mwenyewe, nikasema nitafanya hivyo, akasema nitakulipa. Na kweli kupitia World Bank wakasponsor ile shughuli ambayo wadau wa sekta binafsi na serikali tulisimamia tukaifanya. India alikuwa amekuwa wa 117. Na alipokuwa 117 akasema mimi sistahili kuwa 117. Akaanzisha program maalum kama ya kwetu hii ya Blueprint. Akachupa akatoka 117 akawa 100. Alipokuwa mtu wa 100 akaalika dunia nzima. Alipoalika dunia nzima wafanyabiashara na wawekezaji na watu maarufu wakaja kwake. Wale wasaidizi wake wakati wanafurahia kuwa wa 100, yeye akawashangaa. Akawaambia India hatustahili namba hii. Akawekeza nguvu zaidi, akachupa akawa 77. Ninachotaka kuwaeleza, wamefanya hivyo Nigeria, wamefanya hivyo Rwanda, ni kwamba hii dawa inabidi uile yote ilivyo. Kama ikibidi kufumba macho, fumba macho, kikombe hiki ukimeze. Kama ni dawa chungu umeze. Kwa hiyo blueprint, mapendekezo ya blueprint yanapaswa kwenda kwa ujumla wake.
Wewe ulikuwa pale wizarani, sasa ile wizara kwa kipindi kifupi sana wamekaa mawaziri kama wawili hivi baada ya wewe. Nini ambacho ni kizito sana pale wizarani?
Nilipokuwa waziri wa viwanda, biashara na uwekezaji, nilikuwa natangaza dira ya taifa, yani ule upana mzima. Hiki kilichopo pale sio wizara niliyokuwa naiongoza, hii ni wizara nyingine. Kwa hiyo hivyo nikueleze, siko kwenye nafasi nzuri ya kuizungumzia wizara ile. Niliyokuwa nayo mimi haipo tena. Mimi nilikuwa, ndio maana nilikuwa napoteza muda mwingi nawaambia uchumi wa kati, uchumi jumuishi, uchumi wa viwanda, na sidhani kama nyimbo hizo zinasikika sasa kama zamani, lakini siwezi kumlaumu mtu kwa sababu mwelekeo niliokuwa nakwenda nao ni tofauti na wa sasa.
Mjadala huu wa bajeti kuu ya serikali unatarajiwa kudumu kwa juma hili zima kwa wabunge kutoa michango yao katika maeneo mbalimbali kwa namna ambavyo wameisoma na kuielewa bajeti kuu ya serikali iliyowasilishwa na Waziri Dr. Philip Mpango. Kwa matarajio yaliyopo hivi sasa ni kwamba siku ya Jumatatu ijayo ndipo wabunge watakuwa na jukumu la kupiga kura ya ndio ama hapana juu ya bajeti kuu ya serikali. Raymond Nyamwihula, Azam News, Dodoma.